Ndio,
Huko katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kupitia kwa mkuu wao wa habari na mawasiliano Haji Sunday Manara, leo alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na akizungumza mengi kuelekea katika mchezo huo, na miongoni mwa yale ambayo ameyazungumza ni kuwapongeza Yanga Afrika kwenda katika mabadiliko, lakini akionekana kuto kufurahishwa na baadhi ya propaganda ambazo zimekuwa zikienea juu ya baadhi ya wachezaji wakihusishwa kwenda Yanga Afrika, na hili anasema halimfurahishi hata kidogo. Wananchi wakae tayari, wajiandae kuziachia pointi tatu muhimu weekend hii.
ndio, wananchi wajiandae kuziachia pointi tatu muhimu weekend hii.
Ndio, twende tumsikilize.
Je, wataziachia?
Jana nimeona mitandaoni wanazungumzia habari ya Miquissone, sio anatakiwa, si Manju, uongo mtupu. Msiweke mizania sawa, aliye bora asemwe ili huyu asiye bora awe bora. Hivi mnavyowafanya, huu ni kwa mimi niliposema 10 years back to back, I mean it, kwa sababu najua nani wengine wanasaidia kuifanya sisi tuwe bingwa mara 10.
Umemsikia?
Sijamsikia. Anasema
Jobu akwambia umemsikia.
Jobu, umemsikia?
Yeah.
Amesemaje yani? Hebu tufafanulie.
Kwamba mpira hauna fluke, na mpira haupimwi katika mizania ya fluke, bali ni performance na uwezo wa timu ndo ambao unapimia hicho kitu.
Ndio kabisa.
Yeah, pengine amezungumza pia kuhusiana na ubora wa kikosi chake, aina ya wachezaji waliokuwa nao, na kikubwa ameelezea zaidi ubora wao kuelekea kwenye mchezo huo, na ni kitu ambacho ulikuwa na kiexpect kitatokea kwa sababu yeye ni msemaji wa klabu ya Simba. Usitarajie kama atazungumzia ubora wa Yanga ulivyo wakati yeye ni msemaji wa Simba. Never on earth. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Amezungumzia ubora wa upande wake, lakini pia amezungumza kuhusiana na kwamba hauwezi ukasema watu wanaenda huko ukasema yule anayekuaga vizuri anafungwa na aliyekuwa vibaya na nini, lakini hiyo ni one way kusugarcoat mazingira ya kuelekea kwenye mchezo huo, kutoa confidence zaidi kwa upande wake na kupunguza confidence kwa upande mwingine. Lakini ukienda ukiangalia kile ambacho kinatokea hivi previously, hicho ndicho ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hawezi kudeny, yani hicho ataongea kwa nafsi yake, atazungumza kile ambacho anakiona. Yes, that's true. Mpira hauwezi kupimwa katika mizania hiyo, lakini when it comes to derby, yeye mwenyewe anajua kama this is derby na iko tofauti. Mara kadhaa Simba wakiwa wako vibaya wamepata matokeo mbele ya Yanga ambayo iko vizuri. Kwa hiyo hicho kitu pia hakiwezi kukwepeka. That's it. Hiyo ndo fact ambayo bado itaendelea kuishi.
Sasa Idi Kibwana hapa anasema Kitenge, kama Haji anasema waogopi majini, mbona povu linamtoka? Idi Kibwana huyu anasema hapa. Kwani ametoka povu?
Unajua nikwambie kitu. Kuna ile kitu kimoja, nadhani hapo alikuwa anajaribu kumkoti Mzee Mpili. Sawa?
Yeah.
Mzee Mpili ni nani ndani ya Yanga? Hiyo ndo kitu cha kwanza ambacho inabidi uanze kujifikiria.
Mzee Mpili si mwanachama wa Yanga?
Mwanachama na shabiki wa Yanga tu kama watu wengine. Yaani ndani ya uongozi wa Yanga is nobody. Yaani sio mtu yoyote ambaye katika uongozi wa Yanga. Kwa hiyo ukishaona umeanza kujibu maneno ambayo hayahusiani na mtu ambaye anahusika na Yanga, lazima ujue kuna nini kinaendelea. Ya, pengine kwamba kwake inawezekana ikawa limegusa katika namna moja au nyingine. Yule ni sawa sawa na, yani ni sawa sawa na leo hii nimsikie Bumbuli au Nugaz anajibu maneno ya mtu ambaye hayuko nafasi ya yoyote ya uongozi ndani ya Simba.